Viongozi wa kisiasa nchini wametakiwa kuzungumza matamshi yanayofaa kwa ukuaji wa viongozi wa kesho kwenye mikutano ya hadhara na kuepukana na kutamka matamshi ya uchochezi. Anet Barasa na mengi zaidi.
Wananchi wamesema hata pale viongozi wanapotofautiana na baadhi ya masuala katika jamii na kulazimika kutumia nguvu ya kukemea, ni lazima wafanye hivyo kwa heshima zote na kwa njia itakayoleta msukumo wa mageuzi.
Hiyo matamshi mbovu yenye wanaongea mbele ya raia, wanafunza hata watoto wetu tabia mbaya. Hawa vijana wenye wanakuwa hawa wanatumia hiyo matamshi yao pia yaani kuonyesha watu wengine ati kiongozi fulani aliongea hivi. Sasa wanaiga hiyo mfano. Hiyo mambo kama hayo sio mazuri sana.
Wamesema kuwa wanasiasa wanaweza kuwa katika biashara ya kuzungumza, lakini uadilifu unadai hekima katika matamshi ya umma.
Ni ya kwamba kusema kweli, wananchi wanaumia na wengine kuumia inatokana na wale viongozi wenye wako uongoza saa hizi. Ingekuwa vizuri viongozi wangesaidia wananchi kuliko kuongea uchafu kwa runinga na watu wananchi wanahuzunika sana. Sisi tupendi hivyo, tunataka tukae na amani, nchi isonge kwenda mbele.
Wamewataka viongozi kutoa mwelekeo ulio bora kwa wananchi na matamshi yao yabainishe aina ya jamii wanayoiongoza. Anet Barasa nikiripotia Dira ya Tandao.